Sio vyema. It is not good.
Ti wega.
Ti wega. Lakini sasa ninataka kujua Kikamba zaidi, kwa hivyo si ti useo.
Ti ũseo.
Ti useo.
Ti ũseo.
Geukia jirani yako mwambie ti useo.
Ti ũseo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na juu sasa tunajaribu kujifundisha Kikamba, ongea Kikamba hata kama wewe ni Mluya. Hata kama wewe ni Mkikuyu, ongea
Kikamba.
mwambie ti useo.
Ti ũseo.
Hallelujah.
Amen.
Maneno haya yaliongewa na mtumishi wa Mungu anaitwa Solomon. Wakati Solomon alikuwa na hekima kubwa sana, Bwana alimtolea Mungu matoleo mpaka Bwana akamuuliza, ni nini unahitaji? Akamwambia, mimi ningetaka unipatie hekima vile nitaongoza hawa watu. Naye Mungu akamwambia, kwa sababu umeitisha jambo ambalo ni nzuri, mimi pia nitakuongezea hata mali. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo hii maneno iliongewa na mtu ambaye Biblia inasema hakuna mtu wala hakutakuwa na mtu ambaye Bwana atamkarimia hekima kama huyu jamaa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ti useo.
Ti ũseo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Si nini?
Ti ũseo.
Ti useo. Na kwa sababu mimi Biblia yangu ni ya Kiingereza, sijui nitafanya namna gani niweze kuisoma na Kikamba.
Kikamba.
Nimejaribu ku download Biblia ya Kikamba, lakini juu sikuwa nimepata mtu wa kujulisha vile inaitwa, sikuweza. Lakini kuna mmoja najua hapa ako na Biblia ya Kikamba. Kunaye?
Eh.
Ha?
Ziko. Hata.
Ziko.
Eh.
Kwa hivyo sio moja. Thank you. Ningetaka nisomewe Psalm Proverb chapter 19 verse 2 and 3. Na leo nitaongeza verse 7. Kwa hivyo leo Bishop umepatia 30 minutes, lakini within those 30 minutes nitahubiri ujumbe huo wote na nimalize. Amen. Na sijui saa hii ni saa ngapi iko.
Ndio ile.
Nimeiona. Thank you. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hakuna mtu ako na Biblia ya Kikamba.
Proverbs.
Proverb chapter 19 verse 2 and 3.
Alafu 7.
Alafu verse 7.
Biblia inasema, ona ĩngĩ thayũ
Achia hapo. Tukisoma Biblia tunasimamaga. Praise the name of the Lord.
Amen.
Neno la Mungu ni Mungu. Haya, thank you.
Ona ĩngĩ thayũ kwĩthĩwa ũte na ũmanyi ti ũseo.
Ti ũseo.
Ati bubu sikia, mlikuwa mnafikiria ni mimi ninasema. Ni Biblia inasema,
Ona ĩngĩ thayũ kwĩthĩwa ũte na ũmanyi, kwĩthĩwa ũte na ũmanyi,
Ona ingi thayo kwithie utana
ũmanyi, ũte na ũmanyi, ũmanyi ti ũseo.
utena umenya umanyi ti useo ti useo.
Na ũla wĩkalaataa na maaũ make,
It is not good to have zeal without knowledge,
Yeah.
na ũla wĩkalaataa na maaũ make nũvĩtasya.
nor to be hasty and miss the way. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sio vyema. Hebu tusomewe na Kiswahili sasa. Biblia ya Bishop najua ni ya Kiswahili.
Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa,
Tena sio vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi.
naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nina advise wale ambao ni young believers, young pastors, young wale ambao ni wachanga katika imani, na hata wale ambao ningewaomba muwe na translation kadhaa za Biblia. Sio kusoma tu Kiingereza, sio kusoma tu Kiswahili. Soma every verse na unaisoma kwa Kikuyu, unaisoma kwa Kiswahili na unaisoma kwa Kikamba. Hebu sikia the same word kwa Kikuyu. Usikie uone.
Ti wega kũgĩa na kĩyo hatarĩ na ũmenyo,
Ti wega kũgĩa na Gĩkũyũ, kũgĩa na kĩo hatarĩ na ũmenyo.
hatarĩ na ũmenyo, Ningĩ kũhĩkĩka Mũno gũtũmaga
Ningĩ Mũno gũtũmaga mũndũ ahĩtie njĩra.
mũndũ ahĩtie njĩra.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukisikia hiyo na ukisikia Kiswahili inakaa ni kama Kikuyu iko na uzito na Kikamba iko na uzito kuliko Kiswahili.
Yeah.
Praise the name of the Lord. Maana Biblia kama ungefuatilia Kikuyu vizuri ama Kiswahili inasema mtu ambaye sio vyema mtu ambaye hana hekima. Praise the name of the Lord. Na uwe na bidii, uwe na bidii lakini ukose nini? Hekima.
Hekima.
Ama yeah, knowledge. Si ni hekima?
Eh.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ninamaanisha nini? Kuna watu, lakini mstari wa namba 2 ndio mzuri zaidi, ili ufuatanishe ujue kwa nini sio vyema kuwa na bidii bila nini? Hekima. Verse 2 inasema nini? Verse 3.
Verse 3 inasema, utumanu wa mundu
Utumanu wa mundu
nuthukasya muendele wake.
Thũkacia mwendele wa mwendele wake.
ni uthukacia mwende wa mundu,
Muendele wake.
mwende wake.
Na ngoo yake ni munyungunyĩasya Yeova.
Na ngoo yake ni
Ni munyungunyĩasya Yeova, inamnung'unikia.
Mũnyungunyĩcia Yehova.
I wish ningekuwa hii flow iingie kwa Kikamba.
Ununa.
Unaona hii, yani mtu kwa upumbavu wake. Kikuyu nisomee kwa Kikuyu. Hiyo ndio ninataka sana kwa sababu already mimi najua Kikuyu. Kwa hivyo nina flow na Kikuyu.
Ũrimũ wa mũndũ nĩguo wanangaga muoyo wake,
Ũrimũ wa mũndũ nĩguo wanangaga. Listen here, your foolishness ndio inakuharibu, ndio inaharibu mtu.
nayo ngoro yake ĩtetagia Jehova.
Naye roho yake inaenda kumnunia na kumtetesha nani? Mungu. Praise the name of the Lord. Geukia jirani yako mwambie sio vyema.
Ti wega.
Haleluya. Mtingize kidogo mwambie sio vyema.
Ti ũcio.
Haleluya. Wewe kwa sababu ya upumbavu wako unakosea Mungu, alafu unaanza kumvulia Mungu.
Eh,
Kuna watu hapa wangekuwa madaktari, lakini kwa sababu ya ujinga wao saa hii wako vile walivyo. Kuna watu hapa wangekuwa maministers na wangekuwa na manyumba makubwa, lakini kwa sababu ya upumbavu wao, nasema wao kwa sababu wao ndio walikataa masomo, wao ndio walitoroka nyumba kwao, wao ndio yani badala ya kusoma walikuwa wanaona kusoma ni kama wanasomea wazazi wao. Ni kweli?
eh, hello.
Hello? True or false?
True.
Wao wenyewe walichukua pesa iliyokuwa ya kusoma ama walikataa kazi. Hey, praise the name of the Lord. Tingiza jirani yako mwambie sio vyema.
Sio wema.
Kuna watu hata waliambiwa wasioleke, wakapuuza maagizo ya wazazi wao, wakatorokea kale kanyuma, wakifikiria wazazi wao ni wa nini? Huyo jamaa baada ya kupatia watoto wanne akafanya nini? Sasa mama anashinda kusema hata Mungu unamnunia Mungu ukiona ni kama uliachwa na Mungu, ukaachwa na dunia, ukaachwa na kila mtu. Sasa unaona ni Mungu sio mwema na ni upumbavu. Sio mimi nimesema, ni wewe umejibu ukasema.
Upumbavu wangu.
Praise the name of the Lord. Kuna watu saa hii ukiwaambia waamke mapema walifutwa kazi kwa sababu ya uzembe, upumbavu.
Wow.
Mtu hawezi fika mapema, akapewa first warning, akapewa ya pili, mpaka akafanya nini? Akafukuzwa. Saa hii anakula shida, anauliza angalau nirudishwe, lakini hawezi rudi tena. Praise the name of the Lord. Tingiza jirani yako, mwambie sio sio.
Ti ũcio.
Sio.
Ti wega.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I speak especially to Kikuyu guys. Kuna vijana wa Kikuyu. Na sorry kwa kusema hiyo, lakini nasema kwa sababu mimi nimetoka Ukuyuni. Kwa hivyo naijua vyema kuliko kabila hizi zingine. Unaona mzee akizeeka kama huyu, vijana wake wanamkalia.
Bidii upate zako, wachana na mali ya babako, wachana na mali ya mamako. Hata kuna wengine wanaua, wacha hivyo, wanawaua, wanamplania baba yao ama mama yao waue juu wanataka mali yake.
Amen.
Pia jirani yako sio vyema.
Ti ũcio.
Haleluya. Kama ungekuwa uko na umetia bidii karo, haungesumbua mama. Lakini sasa wale ambao ni wazembe, wale ambao hataki kufanya kazi, hao ndio wanaomba mchana na usiku wazazi wao wafe ili warithi.
Eh.
Sio vyema.
Ti wega.
Praise the name of the Lord. Pia jirani yako sio vyema.
Ti wega.
Haleluya.
Amen.
Hata sio vyema. Haleluya.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie sio vyema vizuri.
Ti wega.
Na mtingize kama ni mtu anaweza tingizika. Mtingize kidogo, mwambie sikia hiyo vizuri, sio vyema.
Ti wega.
Haleluya.
Wacha kĩndũ. Ti ũcio.
Sasa dadi, na hata sisi wazazi, nirudi hapo kwako, hata sisi wazazi sio vyema. Ukisomesha mtoto uone anaendesha gari, unaanza kumfanyia budget mpaka unamwambia usiponinunulia gari ama unijengee nitakuachia laana. Laana hiyo ni ya kiupumbavu, kwa sababu wewe haukusomesha watoto ili waanze uwe burden kwao. Hallelujah. And especially wa mama, Mama Mubi, unatoroka kwako unaenda kukaa kwa kijana, hautaki kutoka. Hata mzee akikuita hutaki kutoka huko, juu unajua huko asubuhi kuna mkate na siagi na blue band na nini na nini ingine, na ukiambiwa unaanza kusema hata mgongo haujapona.
Na blue band. Eh.
Unajipatia magonjwa ambayo hayako. Mwambie vizuri, sio vyema.
Ti wega.
Na wazee kuacha laana za kiupumbavu. Ukiambia watoto wako usipokuja kuniona na kila mmoja kili kumi kumi ninamwachia laana, sio vyema.
Ti wega.
Mwambie sio vyema, ama sio ukweli?
Ti ũcio. Ti ũcio.
Sio vyema. Haleluya. Familia nyingi sasa zinapitia kwa majuto na machozi kwa sababu ya wazee walikuwa na joke, wanajaribu kuongea hivyo kwa bahati mbaya wanakufa wakiwa wamesema. Sasa watoto wametaabika na magonjwa na mashida kwa sababu ya laana zilizoachwa na wazazi wetu. Haleluya. Mtoto yote anaitwa jina yangu kama na msinizae. Wengine wanasema usinizae. Yaani Bwana asifiwe. Nilikuwa mahali jana na nilifurahishwa na vijana wengine. Walikuwa naongea kama joke, lakini baada ya kuchunguza nikaona ni ukweli. Juu walikuwa nauliza bibi anaolewa wa nini? Nikashindwa wao wanauliza namna gani? Nikauliza bibi, kwani bibi ni ya nini? Nikasikia wakisema bibi anaolewa ili aache mbegu ama aache watoto kwa hiyo boma. Na ndio sababu unaona boma zingine mabibi wakiolewa wakose watoto wanafanya nini?
Anakugusu.
Ni ukweli? Hawa watu walikuwa wanaongea kweli? Wewe unaona kama ni ukweli? Wewe unaona Mrs. Chairman? Unaona Charity? Ni ukweli? Hebu tuangalie. Hata walikuwa wanaongeza wakasema ati hata na wale walikuwa wanaongea ni wazee. Akamwambia, wewe mzee, ninajua huyu mama hakupendi, ni vile ako na watoto, sasa unashindwa na kufukuza yeye juu hutaki aache watoto wake. Kwa hivyo kuna wakati inafika hata wazee wanakosa upendo, lakini kwa sababu ya watoto wanafanya nini? Wanaishi tu pamoja.
Na ti ũcio.
Na si vizuri. Angalia jirani yako, sio vizuri.
Twenda bani ti ũcio.
Bishop, mimi unajua mimi napenda Bishop kwa sababu ninawajua. Hata kuna siku aliniitia sapa, na hiyo upendo niliona kwa hiyo nyumba nikatamani. Kwa nini? Wako na, niliwaambia, si walituambia hapa. Ni mimi nilisema hapa, ni wao walisema.
Ni wao.
Walituambia wako na 40 years in marriage. Si ndivyo ulituambia?
Eh.
40 years in
Marriage.
Ninaamini hawakai hawajakuwa 40 years kwa sababu ya watoto. Wako pale kwa sababu ya upendo na kwa sababu ya Mungu.
Pendo.
Mungu wetu ni upendo.
Amen.
Tingiza jirani yako mwambie endelea kupendana.
Enyewe.
Hey, Mungu ni upendo, endelea kupenda.
Pendana.
Hey, praise the name of the Lord. Daddy, hiyo miaka mko na mama leo hayuko ama yuko? Hayuko eh? Mko pale kwa sababu ya watoto ama kwa sababu mnapendana? Ah, tumpigie makofi.
Amen.
Sio watoto wamefanya wakae, sio vie.
Pamoja. Si vema.
Mstari wa 7 inasema nini?
Angĩkorwo mũndũ mũthĩni
Hebu sikiza, hiyo ndio sababu unasikia watu wanaacha laana. Akikorwo mũndũ mũthĩni
nĩatiganagio nĩ andũ a othe rĩ, ĩ nao arata ake
Wacha sikia hii. Yaani ukikosa mali watu wenu ambao umezaliwa ndugu zako na dada zenu wanakuacha.
kuacha nao marafiki, ĩ nao arata ake mangĩmwĩthema atĩa?
Nao marafiki
Ona angĩmathingata akĩmathaithaga nĩmethiĩrĩire matirĩ ho.
Hebu nisomee kwa Kikamba. Mimi hii kitu naisoma kwa Kikuyu nasikia ni kama haiko vile iko.
Kikamba inasema mstari wa 7, ana-a-inya onthe ma ngya nĩmamũmenaa.
Anyanya othe
Anaina brother.
Ana-a-inya zake
ananya. Oh, wale mmezaliwa pamoja.
ana-a-inya onthe ma ngya nĩmamũmenaa. Nĩ mbee veana ata anyanyae mayo kũthi kũasa nayo? Nũmaatĩĩaa na ndeto, ĩndĩ nĩ aendu.
Endelea.
Nĩmathiĩte nĩ aendu.
Wameenda. Nĩ aendu.
Mama Mobisikia. Ukiwa maskini watu wenu wanakukata. Hii kweli mambo ni makali. Yaani ukiwa mama unaitwa nani? Mama Rose. Ukiwa maskini watu wenu wanakukataa. Mimi kuna wakati, hebu niwaambie ukweli. Bishop hata sijai kukwambia. Kuna wakati uniseme, sitaki kusema ya watu, nasema yangu. Kwa sababu pengine nitaongea yako ukasirike. Hebu niongee yangu. Mimi kuna wakati nilikuwa kazi mahali na nilikuwa ni mambo yangu yako sawa sana. Lakini ikafika mahali hiyo kampuni ikaenda kufilisika. Wakati ilikuwa inafilisika, in fact ilienda na pesa yetu nyingi sana. Kama mimi ilinifanya nikitoka kwa hiyo kampuni niwe ni kama niko mwenda wazimu. Kwa nini? Nilikuwa nimechukua loan nikanunua shamba, lakini kampuni ikawa hailipi. Mimi nainkata kwa mshahara, lakini haipeleki hiyo pesa kwa bank ile niliomba nini. So by the time nijue already kampuni ni kuanguka inaanguka, haina pesa, na saa hii hawa wananidai. Hiyo kitu ikanipatia stress sana. Sikuwa nataka kuacha kazi maana sina mahali pa kutoa hiyo pesa ya kulipa bank. So ni bado, na ndio sababu unasikia Biblia inasema ya kwamba ukiwa na deni wewe ni mtumwa wa anayekukopesha pesa.
Pesa.
Halo? Geukia jirani yako mwambie sio vyema.
Sio vyema.
Mama, naongea na nyinyi. Wajua nyinyi ndio mnabeba backbone ya economy, lakini bado nyinyi ndio mnatuonyesha mambo. Wamama mnaenda mnakopa vyama, mnaziita nini? Chama, chadhi.
Gumbato. Chama.
Kikamba ni mukirie.
Mukirie.
Mnaita nini? Hakuna sasa hiyo hautaki kusema juu unajua ni chama ama ni chadhi.
Chama.
Gubato.
Gumbato.
Unasikia kwa wamama vile wanaita gubato.
Gumbato.
Yaani gubato. Wakamba niwaambie nini? Hii inamaanisha nini? Ni kitu ya kukamata. Na sasa wewe ukiingia kwa gumbato unakamata.
Nakamata yote.
Wewe si unakamata, unakamatwa.
Na gumbato.
Sasa inakuwa wewe umekamatwa ngumba show. Sasa mzee hakuwa unajua wewe umechukua. Nimeona mmoja kwetu alijua, mzee alijua. Kwa nini? Bibi alichukua hizo chama akawa na madeni kiasi kwamba siku moja wakaja, mzee ameenda kuuza maziwa, akirudi anapata ng'ombe yake imechukuliwa, na si mtu mmoja, wamama karibu 20 wanasema anataka kuuza hiyo ng'ombe wajilipe. Mzee akasema rudisheni ng'ombe nitalipa. Akalipa hiyo, akatafuta pesa akalipa hawa mama. Wiki mbili hazikumalizika, wengine wakakuja nao wanataka kuchukua hiyo ng'ombe. Kwanza wanataka mpaka mbuzi, kile kitu iko juu. Pesa ile alikuwa amechukua, ng'ombe moja haingetosha. Mzee kumuuliza ndio anasikia. Hata kabla hawa watoke, wengine wakaingia. Mzee akaangalia, akahesabu hiyo pesa ikafika 450,000 na ni ushago. Mzee akaambia bibi yake, sasa niambie, nituuze shamba ama hata mali yetu ile tuko nayo hapa, sioni kama inaweza tosha. Mzee akajaribu kuongea nao akakosa. Kwa sababu ya kukosa hekima, yeye aliamka asubuhi kwa sababu ya aibu, kapanda kwa kamti na kaba, alikutwa hapo akiwa amefanya nini? Amejinyonga. Ambia mama aliye karibu naye sio vyema. Kama unaingia chama, ambia bwanako. Praise the name of the Lord. Wengine hapa wanakopa wakati wanadaiwa, wakikukopa, wakikwambia uwapatie ama uwakopeshe ukatae, wanaanza kufanya uadui na wewe. Ona Bishop Timuhono kuwega. Nilienda nikakopa, nikamwambia ninataka vitu zinachakuliwa, hakufanya kitu. Ukichukua hiyo pesa mlikuwa na yeye, ukitumia mlikuwa na yeye, na mbona unamuingiza wakati vitu zako zinachukuliwa? Tingiza jirani yako, mwambie sio vyema, sio vyema. Na kanisa wakati mwingine hata chuki Bishop inaingia kwa sababu ya mambo kama haya. Wamama unakopa, unaenda kwa mama huyu mwingine, unamwambia tafadhali nipatie 5,000 ili nilipe. Unamwambia hizi niko nazo ziko na kazi. Sasa unaenda ukisema Charity hana upendo, baadaye nisaidie mimi, ako na mambo. Kwani mlikuwa na yeye ukichukua? Praise the name of the Lord. Mtingize kidogo, mwambie sio vyema. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba yule ambaye ni maskini anachukiwa na watu wao, na wale ambao si marafiki, si wa nyumba yao ama wa damu yao, wanamtoroka. Na hata akiwatafuta, akiwasimamisha, hawaonekani. Wameshafanya nini? Wameshafanya nini? Wametoweka. Kwa nini? Kwa sababu ya umaskini. Our God is a God of blessing. Praise the name of the Lord. Tingiza jirani yako, mwambie Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Praise the name of the Lord. Ni watu tu wa Mungu tu kwa sababu ya imani wanaamini mambo ambayo hayako ni kana kwamba yako. Amen. Because of the faith they have in the Lord. Nataka wakati ndugu yangu nilisikia uko mgonjwa. Naona hii ni kama imeisha moto. Wakati ndugu yangu nilisikia ni mgonjwa, nilikuwa ninaomba usiku na mchana kwa sababu ninampenda. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa ninakuombea sana, na wakati umekuja hapa hata wakati tulikuwa tunakula meza ya Bwana last month, last Sunday but one. Haleluya. Nilishukuru Mungu sana wakati nilimuona. Na wangapi waliona akitembea ni kama alikuwa hana nguvu kabisa? Mliona eh? Niliambia hii ndio mara yangu ya mwisho kumuona akitembea hivyo, kwa sababu ninaamini uponyaji wake.
Leo nimeona akiwa na afya nikaambia Bwana asanti, maana niliaminia uponyaji wako hata kabla hasijauona na macho. Praise the name of the Lord. Atingiza jirani yako mwambie, ukiamini, ukiweka Mungu mbele, hakika hakika lazima Bwana atakubariki.
Hakika Bwana
Shida ni kwamba hatutaki kuweka Mungu kwanza. Hatutaki kuweka Mungu kwanza. Praise the name of the Lord. Wakati imagine kama siku ya hiyo cha mnaniita nini? Ngupato.
Upato.
Iwe ni siku ya
Mokerie.
hiyo siku ya mwokelie, iwe ni siku ya ushirika, hautawahi patikana kwa ushirika, kwa sababu ushirika hiyo mwokelie iko na maana kwako kuliko.
Ushirika.
Tingiza jirani yako, mwambie sio vyema.
Ti wega.
Mwambie tena sio vyema.
Sio vyema.
Weka Mungu kwanza. Kwa masomo yako weka Mungu kwanza.
Kwanza.
Kwa nyumba yako weka Mungu kwanza.
Kwanza.
Katika kila kitu ambacho unafanya, let God be first, the first priority.
Amen.
Maana ukiweka Mungu the first priority, hautakosa kumshukuru Mungu, hautakosa miracle. Wakati ule mwingine nilikwambia, it is only in God that you don't need raw material to produce a miracle. Mungu unaamini vile ulivyo, vile ulivyo. Si lazima uwe kama unaaminia charity kuwa na capital, sio lazima uwe na pesa ya kuanzia. Lazima ni kuamini, unaamini. Hello. Na Bwana anafanya nini? Anatenda. Hello. Ambia jirani yako sio vyema.
Sio vyema.
Sio, mtingize tena, sio sio. Mwambie sio sio. Kwa sababu Bwana anataka kutubariki. Kama mwaka huu mwingine lazima tupenye. Let us put God first. Kama tunaaminia Mungu kuwa na kazi ambazo zitafanikiwa, let's put God first.
Amen.
Kama tunaamini promotion, lazima tuweke Mungu kwanza. Maana sio vyema kuweka Mungu akiwa wa pili.
Amen.
Tuamuke tuweze kuomba. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ninakuabudu kwa sababu wewe si kama binadamu ambaye Jehova kwa kukosa, kwa kuwa maskini, Bwana wa mabwana, watu wetu wanatukataa na wale watu wa nje wanatuondokea, na hata tukijaribu kuwatafuta hatuwezi kuwapata kwa sababu wametuondokea na wameenda kabisa. Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu anayetupenda vile tulivyo. Unatupenda usiku wa leo, adhuhuri ya leo, ninaamini ya kwamba unatupenda vile tulivyo. Uko na mpango mwema juu ya maisha yetu. Ninataka kuamini wale Bwana wamepitia mazito mwaka huu unaenda kuisha. Bwana wa mabwana, hawatamaliza vile walianza mwaka huu. Kuna Mungu ambaye ataweza kubadilisha mambo katika jina la Yesu Kristo. Hata kama Jehova tumepitia kwenye wakati wa madeni, tumepitia wakati mgumu, tumepitia wakati ambapo tulikuwa tunaona ni kama tunaenda kupata aibu. Kwa sababu ya imani ndani ya Kristo hatutaaibika. Mungu wetu atakuja na atabadilisha mambo katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, Mungu ishie milele, tunaaminia mambo ambayo Mungu wetu yanaonekana ni kama mlima, ni kama haitawezekana, lakini kwa sababu Bwana u pamoja nasi, tuna imani ya kwamba tutashinda, tuna imani ya kwamba yatafanyika. Praise the name of the Lord. Ninakushukuru Bwana kwa sababu hii nyumba tunaamini itakuwa ya ghorofa, na hakika tunaiona kwa macho ya kiroho. Bwana wa mabwana, ninafungua milango yote, ninaomba ukafungue milango yote. Iwe ni promotion utapatia watu wako, iwe ni biashara utapatia watu wako, iwe ni mazao wanaolima itapatikana. Bwana, fanya hivyo ili Jehova jina lako likatukuke. Ninaamini Jehova, kama vile ulivyosema, hatutamaliza mwaka huu kama hatujapokea baraka zako, kama Bwana haujatupandisha kutoka from one glory tunaingia kwa ingine. Kama Katika jina la Yesu Kristo, ninaamini Jehova, tutaingia nyumba ambazo hatujajenga.
Jina la Yesu. Bwana.
Ninaamini ya kwamba tuta Jehova bebwa ama tutamiliki magari ambayo hatujanunua kwa sababu ya imani na kwa sababu ewe ni Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo.
Oh.
Mfalme Bwana uishie milele, ninaomba Jehova ukatuondolee shaka zote, ili tuweze kukuona vyema, ili tuweze kuamini pamoja nawe, ili imani zetu zikakamilike ndani yako.
Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
May God bless you. Karibu.
Chosio. Bwana asifiwe. Wangapi tumebarikiwa? Hata mimi nimebarikiwa. Bwana awatende mema, Bwana awainue. Thank you. Now.